Ni furaha yangu kukuletea taarifa ya habari kutoka Kwetu News 24, msikilizaji na mpendelevu wa Kwetu News 24 mahali popote ulipo. Kumbuka usikose kushare, kulike, kucomment ili huwa wa kwanza kupata habari hizi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na TikTok. Mimi ni Salima Kashindi. Tuanze na habari zetu kutoka jijini Kinshasa ambapo Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo atasafiri hadi Houston, Marekani kuhudhuria mechi ya ufunguzi wa Leopard dhidi ya Ureno katika Kombe la Dunia la FIFA 2026. Tangazo hili lilitolewa Jumapili na Waziri wa Michezo Didier Budimbu. Gavana mpya wa kijeshi Meja General Gabi Kasongo aliwasili Jumapili jioni huko Bunia, mji mkuu wa jimbo la Ituri kaskazini mashariki mwa DRC, kulingana na ACP. Meja General Kasongo anachukua majukumu yake kama mkuu wa jimbo hilo ambalo limekuwa chini ya hali ya kuzingirwa tangu 2021 na limekabiliwa na janga la Ebola tangu Mei tariki 15. Kamati ya Siasa, Utawala na Sheria PAJ ya Seneti ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilipitisha Jumapili ripoti kuhusu sheria iliyopendekezwa inayowekwa masharti ya kuandaa kura ya maoni, kulingana na taarifa iliyochapishwa kwenye akaunti rasmi ya Seneti. Baada ya siku mbili za kazi kubwa, kamati ya siasa, utawala na sheria PAD ya Seneti ilipitishwa kwa kauli moja siku ya Jumapili Juni 14 ripoti kuhusu sheria iliyopendekezwa inayoweka masharti ya kuandaa kura ya maoni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa hiyo ilisomeka. Jijini Uvira ni kwamba shirika la kiraia MCLA yaongeza uelewa miongoni mwa watu kuhusu jukumu lake katika mapambano dhidi ya ukosefu wa usalama. Mjini Uvira Juni 14, 2026, harakati ya wananchi ya kupambana na kupinga maadili MCLA DRC kwa kushirikiana na harakati za kiraia na harakati za wananchi na mpango wa wananchi wa ustamilivu, mshikamano na uangalifu wa wananchi waliandaa mkutano wa hadharani Jumapili tariki 14 huko Mlongwe mbele ya kiwanda cha kutibu maji cha Regideso. Chini ya mada chama cha raia pindi ya nyakati za usalama, mchango wa raia katika nyakati za ukosefu wa usalama. Tukio hili liliwakutanisha wakazi wengi kujadili changamoto za usalama zinazokabili jiji la Uvira. Katika hotuba yake, mratibu wa shirika hilo la MCLA DRC Bwana Alphonse Mfariji alisisitiza hitaji la kila raia kushiriki kikamilifu katika kuhifadhi usalama wa pamoja. Alisisitiza kwamba mapambano dhidi ya ukosefu wa usalama si jukumu la vikosi vya ulinzi na usalama pekee, bali pia jukumu la idadi ya watu wote kupitia uangalifu, kuripoti tabia za kutiliwa shaka na kushirikiana na mamlaka husika. Washiriki walijadili masuala kadhaa yanayohusiana na kuibuka tena kwa shughuli za uhalifu jijini Uvira, ikiwa ni pamoja na mauaji, wizi, unyang'anyi na ufyatuliaji wa risasi usiku. Suluhisho zinazowezekana pia zilipendekezwa ili kuimarisha ustahimilifu wa jamii na kujenga uaminifu kati ya idadi ya watu na mamlaka za usalama. Kupitia mpango huu, waandaaji wanalenga kukuza ushiriki wa raia kwenye uwajibikaji katika kutafuta usalama wa kudumu jijini Uvira. Kikao cha kawaida cha bunge cha Mechi kinakaribia kukamilika katika hali ya wasiwasi na msukosuko, kikiwa kimepangwa kukamilika Jumatatu hii tariki 15 Juni kwa mujibu wa vifungu vya katiba. Kikao hiki kinaacha masuala kadhaa makubwa ambayo bado hayajatatuliwa, yalichochea mijadala ya kisiasa na kuzua wasiwasi mkubwa miongoni mwa umma. Naibu waziri mkuu anayehusika na uchumi wa kitaifa aliwasili Jumapili huko Lodja katika jimbo la Sankuru, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa ajili ya misheni inayolenga kufufua uwezo wa kiuchumi wa sehemu hii ya nchi. ACP iliona. Hii ni misheni ya kiuchumi ambayo lengo lake ni kutathmini uwezo ambao haujatumika katika jimbo la Sankuru.
Ili Sankuru iweze kuchangia ustawi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, alitangaza Daniel Mukoko, naibu waziri mkuu anayehusika na uchumi. Ninaamini kabisa kwamba misheni yangu itafungua miradi mingi. Ninawasihi watu wa Lodhi kuweka imani yao katika serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayoongozwa na Waziri Mkuu Judith Suminwa Tuluka. Ubelgiji umebainisha kwa kuridhika tangazo la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo la uchunguzi kuhusu matukio yaliyotokea Ijumaa huko jijini Kinshasa wakati wa kikao cha kuketi cha sehemu ya upinzani wa Kongo. Kulingana na ujumbe kutoka kwa naibu waziri mkuu wa Ubelgiji anayehusika na mambo ya nje aliyeshauriwa Jumapili na ICP, shirika la vyombo vya habari la Kongo. Tunatambua kwamba kuridhika uchunguzi utangazwa na tutatumai kwamba mamlaka zitaweza kutoa mwanga kamili kuhusu mfuatano wa matukio na majukumu ya wale waliohusika na mavurugo hizo popote zilipoanzia, aliandika Maxime Prevot, na naibu waziri mkuu wa Ubelgiji na waziri wa mambo ya nje. Jibu kutoka kwa chama cha siasa cha Union for Democracy and Social Progress, UDPS, kwa shutuma zinazohusika na madai ya kuhusika kwake katika matukio yaliyotokea wakati wa kikao cha Ijumaa na kundi la upinzani huko jijini Kinshasa ambalo lilitawanywa na vikosi vya usalama linalotarajiwa Jumapili wakati wa mkutano na waandishi wa habari na katibu mkuu wake Auguste Kabuya, ambaye anakusudi kuwasilisha msimamo rasmi wa chama cha rais kujibu madai ya kupelekwa kwa wanamgambo waliolinganishwa na wanamgambo kushambulia waandamanaji. ICP ilijifunza kutoka kwa chanzo cha ndani cha uandahaji wa kisiasa. Kundi la mabati 100 yaliyoharibiwa na moto wa msituni liliwasilishwa kwa mawakili takriban nyumba 10 zilizoharibiwa na moto wa msituni mwezi Septemba katika mashamba ya kijiji cha Kimbushi katika eneo la Bulungu la jimbo la Kwilu kusini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na mkazi wa eneo hilo aliyeishi nje ya nchi. Chanzo cha ndani kiliripoti Jumapili. Tumewasilisha kwa waathiriwa wa moto walioteketezwa nyumba na mashamba yao Septemba iliyopita kufuatia moto wa msituni ulioenea hadi mashambani. Kundi kubwa la mabati 100 yaliyotumwa na mkazi wa eneo hilo, Mchungaji Fidel Mangafu wa kanisa la Kivuli cha Milele huko Canada, alisema Sylvain Nsamifundu, mwakilishi wa msemaji aliyechangia. Rais wa zamani wa Marekani Barack Obama alisema Jumapili kwamba makubaliano yoyote mapya kati ya Washington na Tehran hayana uwezekano wa kuwa tofauti na au uboreshwaji wa yale yaliyosainiwa mwaka wa 2025 wakati wa urais wake, BFM TV iliripoti. Haiwezekani kwamba makubaliano yoyote yatakayojitokeza yatakuwa tofauti sana na au uboreshaji wa makubaliano tuliyokuwa nayo awali. Obama, rais wa zamani wa Marekani, alinukuliwa akisema na vyombo vya habari vya Ufaransa. Rais wa Ukraine alitangaza Jumapili kwamba alikuwa amemweleza mwenzake wa Marekani kuhusu maendeleo hivi punde katika uvamizi wa Urusi na uimarishaji wa nafasi za wanajeshi wake, akikubali kuendelea na majadiliano haya katika mkutano ujao wa kilele cha G7, Le Figaro iliripoti. Nilimjulisha rais kuhusu maendeleo ya hivi punde katika uwanja wa vita na uimarishaji wa nafasi zetu. Tulikubali kuendelea na majadiliano haya katika mkutano wetu katika mkutano wa kilele cha G7, alisema Volodymyr Zelensky, rais wa Ukraine, kama alivyonukuliwa na vyombo vya habari vya Ufaransa. Msikilizaji wa Kwetu News 24, ni hapa ndipo tunafika mwisho kabisa wa habari zetu siku ya leo. Kumbuka pia unaweza kupata habari hizi Kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook na YouTube. Pia usikose kushare, kulike, kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi ni Salima Kashindi kwa niaba ya timu nzima ya Kwetu News 24, sina la ziada hadi kwa wakati mwingine.